Nitaomba tuweze kusoma kwanza Waibrania 8 mstari wa kwanza. Kitabu cha Waibrania kinazungumza kwa habari ya sheria na kuvunjika kwa sheria, sheria na kuvunjika kwa sheria, kwa maana ya kwamba yale mambo yaliyozungumzwa katika Torati, zile sheria zilizowekwa katika kitabu cha Torati, tunapokuja kwenye habari ya kitabu cha Waibrania tunaona kwamba sheria ile ikitafsiriwa kulingana na ujio wa mwana kondoo wa Mungu aliyeteswa, akasulubiwa, akafa, akawa mzima, anatambulishwa kama kuhani mkuu, anatambulishwa kama mtu aliyejitoa sadaka na kufa kwa ajili yetu sisi sote. Tunapaswa kuelewa kwamba Yesu ni Bwana na ndiye kuhani mkuu. Na tunaposema Yesu ni Bwana, tunaposema Yesu ni kuhani mkuu, jambo la kwanza, alifanyika vyote. Ninamaanisha hivi: A, alifanyika dhabihu. B, alifanyika kuhani. Alifanyika dhabihu kwamba alifanyika ni yule mwanakondoo wa kuchinjwa pale msalabani, halafu akafanyika kuhani yeye mwenyewe. Ndio tafsiri ya mstari wa kwanza katika mlango wetu wa 8. Waibrania 2:17 mpaka 18. Yesu Kristo alipokufa msalabani alisikia maumivu, alijitoa kwa ajili ya dhambi.